Kuna taarifa zinasema wazi kwamba kitendo cha Israeli kukubali kuingia kwenye makubaliano na kusitisha vita, kitendo cha Israeli kukubali kuingia kwenye makubaliano na kusitisha vita ni udhaifu mkubwa sana, udhaifu mkubwa sana, udhaifu mkubwa sana Israeli ameonyesha, mkubwa sana, kwa sababu hakutakiwa Israeli kukubali, hakutakiwa Israeli kuingia kwenye makubaliano ili kusitisha vita, hakutakiwa kabisa. Kwa kuna watu wanaona wazi kabisa kwamba hatua hiyo ya Myahudi huyu wa michongo michongo kukubali kusitisha vita ni udhaifu mkubwa sana. Maanake ni kwamba Israeli mpaka sasa Israeli amefeli sana, amefeli sana, kitu ambacho wengi hawakutegemea, wengi hawakudhani kwamba Israeli taifa lenye misimamo, taifa kubwa lenye nguvu, kwamba Israeli anakubali kushurutishwa kuingia kwenye makubaliano na Hamas. Kuna watu wanasema kwamba ni mapungufu makubwa sana, na kuna watu wanasema kwamba katika vita hivi ambavyo vimepigwa kwa siku 50 watu 14,000 15,000 wameuawa na vurumai hapa na pale, usalama ulikuwa ni mdogo sana Gaza. Kwa siku 50 wanasema Israeli amefeli, amefeli, yani mafanikio amefeli. Ni kweli amefeli ama ni kauli za watu? Lakini pia vile vile ukiangalia kiundani zaidi, kwa sababu lengo kubwa katika moja ya malengo ya Benjamin Netanyahu, moja ya malengo yake ni kuwaokoa mateka, kuwaokoa watu wale ambao wasiokuwa na hatia, wale ambao walitekwa. Ni moja ya lengo kubwa kwamba Israel alikuwa anaiponda, anaibamiza Gaza, anaichakaza Gaza ili kuwashinikiza Hamas waweze kuachia mateka. Je, kwa hatua ya Israeli ambayo amechukua ya kukubali kusitisha vita kwa ajili ya mateka wake, kwa ajili ya raia wake, sababu huenda pia kumbuka, Hamas walitishia kwamba Myahudi angeendelea kushambulia Gaza, Myahudi angeendelea kushambulia Gaza, basi Hamas waitishia kuwaua mateka wote, kwamba endapo Israel angeendelea kushambulia basi Hamas waitishia kuwaua mateka wote. Katika mateka hao, kumbuka, kuna akina mama, kuna watoto, alafu kuna wazee wasiojiweza. Je, busara ambayo ameichukua Myahudi ni kufeli? So wakati mwingine Myahudi amechukua busara pia kuepusha mauaji ambayo kwa yanaendelea. Maana sasa hivi mauaji yamesimama. Kumbuka amekufa watu 14,000. Sasa hivi mauaji yamesimama. Je, busara za Myahudi kukubali ili apate kuwakomboa mateka wake, je, ni kufeli? Je, amefanya makosa? Je, Myahudi angeendelea kupambana? Angeendelea kushambulia Gaza? Huoni kwamba Myahudi angeendelea kushambulia Gaza tungeshuhudia mauaji mengine makubwa zaidi? Lakini kuna watu wanasema kwamba Hamas umefanikiwa, Hamas umefanikiwa pakubwa katika hivi vita, kwamba Hamas umefanikiwa kwa sababu imefanikiwa kuvamia Israel na kuua watu 1400, umefanikiwa kuua Kuwaua wale IDF, wamefanikiwa kusababisha kashikashi na ukosefu wa usalama, wamefanikiwa kwa asilimia kubwa. Kwa kuna baadhi ya watu wanaona Hamas kama vile ni mashujaa hivi. Yaani Hamas ni mashujaa, yaani Hamas wako vizuri kuliko jeshi la Israeli, kwa sababu Hamas wameonyesha ujasiri, wameonyesha umwamba, yaani wameonyesha ukakamavu, wamesonga mbele bila kusonga ugali. Kwa kuna watu wanawachukulia Hamas kama ni mashujaa, kama imefanikiwa, lakini Israeli amefeli mpaka sasa. Sasa wanaoomba, Hamas wameomba kwamba siku za kusitisha vita ziongezwe. Hamas wameomba kwamba siku za kusitisha mapigano ziongezwe. Sijajua ni kwa nini Hamas wameomba. Wameomba Hamas wanaogopa kushambuliwa, au wameomba ili Hamas wajipange zaidi? So pia unaweza ukaomba pia ili Hamas wameomba siku za kupunguza mashambulizi ziongezwe. Maana sasa hivi leo ni siku ya mwisho leo. Na Benjamin Netanyahu amesema kwamba anaendeleza mashambulizi. Kauli ya Benjamin Netanyahu, Myahudi huyu wa michongo michongo. Sasa unajiuliza, kuna sheria imewekwa ndogo pale, ni kauli, ni mali kauli imewekwa pale ndogo sana. Amezungumza Benjamin Netanyahu akasema kwamba kama Hamas wanataka vita visiendelee, kama Hamas wanataka vita visiendelee, kila siku ambayo Israel atakuwa amesitisha vita, kila siku ambayo Israel atakuwa hapigani, Hamas wanatakiwa wawaachie wafungwa 10 kila siku wa Mungu, kila siku ambayo Israel hatashambulia Gaza. Hayo ni masharti ambayo yamewekwa. Siku za makubaliano za kusitisha vita siku hizi 4 zimeisha. Kwa sababu zimeisha, basi kipigo kinaendelea, yani moto unaendelea, yani kichapo kinakuwa kipo pale pale dhidi ya Gaza. Moja ya malengo ya Israeli, moja ya malengo ya Israeli ni kuwamaliza Hamas wote. Inawezekana? Mimi na wewe hatujui kama inawezekana ama haiwezekani. Sasa moja ya malengo wa Israeli ni kuwatoa Hamas katika ukanda wa Gaza. Moja ya malengo ya Israeli ni kuhakikisha kwamba Hamas sio kitisho tena kwa Israeli. Sasa kama Hamas wanataka vita visiendelee, itabidi kila siku ya Mungu waachie wafungwa 10. Kila siku ya Mungu. Lakini pia vile vile kitendo cha Hamas kuachia wafungwa 10 kila siku ya Mungu kwa kumuhofia Myahudi kwamba wasipowaachia wafungwa 10 kwamba Gaza itaendelea kushambuliwa, itaendelea kuwa chini ya kichapo cha Myahudi. Kitendo hicho kwa Hamasi wanaonekana kama Hamas ni dhaifu, wamefeli, wanamuogopa Myahudi. Sijui kama naeleweka hapo vizuri. Sijui kama naeleweka hapo vizuri. Kwamba ili vita visiendelee inabidi Hamas wao wanaachia wafungwa 10 kila siku. Hamas wanashikilia wafungwa 200. Ilikuwa 240. Wameshawaachia achia sasa hivi kwa awamu zote 4. Kwa hiyo sasa hivi wamebaki na wafungwa kama 100 na kwa siku 10 Hamas watakuwa wameachia wafungwa 100. Siku 10 bila vita Hamas wanatakiwa waachie wafungwa 100, yani Waisraeli 100 kwa muda wa siku 10. Ina maana Hamas watamuogopa Muisraeli kwa sababu ya wafungwa? Itabidi Hamas walazimike kuwaachia wafungwa wa Israeli ili Israeli asiweze kuishambulia Gaza. Lakini makundi mengine kama Hezbollah Kama Islamic Jihad, kama Wahuthi na makundi mengine ndani ya Gaza, wanaona kama Hamas atakubali kuachia wafungwa 10, wafungwa 10 kila siku kwa kuhofia kichapo, kwa kuhofia kipigo cha mbwa, basi Hamas watakuwa wameonyesha udhaifu mkubwa sana, na Hamas watakuwa wanamwogopa Myahudi vibaya sana. Huko ni kufeli pia. Basi sina mengi zaidi ya hayo. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya na wasalimu katika ukuu wa Mwafrika. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako. Ni amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Tuliko sisi huku ni kwema, lakini sio kwema kwamba mambo ni mukide mukide, nikimaanisha kwamba mambo ni ya moto, na dawa ya moto siku zote huwa ni moto. Kwa kuwa wameona njia pekee ya kumaliza ama kutatua changamoto zao ni kupitia vita, basi katika ukuu wa Mwafrika tunasema acha manyang'au wamalizane, acha manyang'au wamalizane. Asanteni sana.